Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amempa siku 7 mkurugenzi wa jiji la Mwanza na wenzake watatu kujieleza kwa nini wamenunua magari ya kifahari kwa gharama kubwa, fedha za walipa kodi. Kutoka jijini Mwanza, Mabere Makubi anayo taarifa zaidi.
Wakurugenzi wengine walioagizwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kujieleza kwa barua juu ya matumizi mabaya ya fedha za umma ni pamoja na halmashauri za wilaya ya Chato, Msalala na Kahama.
Matumizi mabaya ya fedha. Sasa wengine wanaona magari ya kifahari zaidi ya vile ni wewe wa jiji, mkurugenzi wa Kahama, mkurugenzi wa Msalala, mkurugenzi wa Chato, tumanyane magari yale na hapa siku 7 mjieleze kwa nini mmewashauri vibaya madiwani kununua gari la bei kubwa kama hili. Gari la mwisho mkurugenzi ni GX Standard. Tena kutembelea mkurugenzi na kutembelea yeye, ananunua gari la milioni 270 VXR V8 la nini? Mkurugenzi wa halmashauri, kama sio matumizi mabaya ya fedha.
Aidha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amehoji gharama za mradi wa ujenzi wa kituo cha kuegesha malori na stendi ya mabasi eneo la Nyamhongolo, manispaa ya Ilemela, baada ya kuonekana ziko juu zaidi wakati kulikuwa na mkandarasi aliyepaswa kupewa zabuni ya ujenzi wa stendi hiyo kwa gharama nafuu.
Mkurugenzi, upo? Haya, niambie, bajeti ilikuwa shilingi ngapi mradi ule?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, bajeti ya mradi ule ilikuwa ni bilioni 22.5
Point tano. Na mmempa hiyo kwa shilingi ngapi?
bila VAT, ilikuwa ni VAT exclusive, na mkandarasi amepewa kazi kwa bilioni 28 kwa sasa.
Mchumi wako msaidizi humu, kuna mchumi wako hapa alimshauri kwamba ile gharama ni kubwa, kama ndio amestiki huko, hebu fanya negotiation. Negotiation mlifanya nyie, mkapunguza ubora wa kituo, badala ya kumwambia punguze fedha, itabaki ubora ule. Wakati wako wengine walibidi bei ndogo kwa ubora ule ule.
Pia Waziri Mkuu amesisitiza agizo lake kwamba watumishi wa idara ya elimu, wahandisi wa majengo, maafisa manunuzi pamoja na wakurugenzi wa halmashauri za wilaya hawapaswi kwenda likizo ya mwezi Disemba kabla ya kukamilisha kwanza ujenzi wa vyumba vya madarasa ya shule za sekondari.
Na kule mkoani, afisa elimu wa mkoa na afisa taaluma wake hakuna kwenda likizo, waende wasimamie kila halmashauri vyumba vya madarasa vinakamilika. Hii ni idara ya elimu, wao ndio wanawajibika kujenga madarasa na kusimamia. Mkurugenzi, tafuta resources, hakikisha mnajenga hivi vyumba. Wanafunzi waliofaulu wako 883,672. Hiyo ni nchi nzima.
Katika hatua nyingine, naibu waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja pamoja na naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi Dr. Angeline Mabula wakatumia mkutano huo wa waziri mkuu kueleza walivyojipanga kuwatumikia wananchi.
Popote pale mtakapokuwa, tutangaze utalii wa ndani. Pamoja na kuwa tumeathirika na korona, lakini tusitegemee sana watalii wa kutoka nje, na sisi wenyewe tuna cha kwetu na tunaweza tukatalii, lakini pia tukahifadhi mali zetu za asili tulizobarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Mradi ule kwa kweli ukikamilika, tuna imani kubwa kwamba maisha ya Wanailemela, maisha ya Wanamwanza na taifa kwa ujumla yatabadilika, kwa sababu tuna imani uchumi utakuzwa pale.
Kiripoti kutoka mradi wa kituo cha maegesho ya malori na stendi ya mabasi cha Nyamhongolo kilichopo manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, katika ziara ya waziri mkuu, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.